Baada ya hivi majuzi viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa tamko na maazimio yao juu ya watakachokifanya kufuatia kuuawa kwa Mzee Kibao na viongozi wao wengine wa chama kutekwa, ambapo Chadema walisema ikifika Septemba 23 kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi atakuwa hajajiuzuru, IGP wa polisi atakuwa hajajiuzuru, mkurugenzi wa usalama wa taifa atakuwa hajajiuzuru, lakini pia hawajapatikana vijana wao na viongozi wa chama kama Deus Soka na wengine, basi watachukua maamuzi magumu ya kuingia barabarani na kuandamana ndani ya jiji la Dar es Salaam, huku wakiwa na kauli mbiu ya Samia must go. Kufuatia hilo sasa, Septemba 13, 2024, CCM imejitokeza na kujibu hayo ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliongea, huku ikitaja genge linaloteka na kuua watu, ambapo CCM kupitia katibu mkuu wa chama hicho Dr. Nchimbi wameongea. Tuwasikilize hapa.
Mtu yoyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yoyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yoyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani, na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa.
Hapo mwisho tunamsikia katibu akisema kwamba watu wenye nia mbaya ndio wanaongoza na kulea magenge ya wahalifu ambayo wana lengo la kufarakanisha wananchi na wanachama na chama chao, lakini pia na taifa, akimaanisha kwamba chama chake cha Mapinduzi hakihusiki, lakini ikataja kwamba yapo magenge yanaongozwa na watu wenye nia mbaya wenye lengo la kufarakanisha wananchi na chama chake cha Mapinduzi, lakini vile vile wananchi na serikali. Si japokuwa bado hajataja haswa ni watu gani wanaongoza magenge hayo na majina yao. Hayo ndiyo aliyosema na kuyataja katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mengine baki na sisi, japokuwa.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.